Watu wasiofahamika wamevunja vioo vya madirisha 12 katika shule ya sekondari Kibedya, wilaya Gairo, mkoa wa Morogoro, madarasa ambayo yamejengwa kwa fedha za Uviko 19. Diwani wa kata ya Kibedya Benedicto Masato amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema katika shule hiyo amejengwa madarasa 6 katika mfuko wa COVID-19 na watu wasiojulikana wamevunja vioo vya madarasa 12 ambayo thamani yake bado haijafahamika. Naye katibu tawala wilaya Gairo mkoani humo Agostino Chazua amelaani kitendo hicho na kuwataka wananchi kuwatambua majirani zao ili kuwabaini watu wanaofanya vitendo vya kihalifu.
Sana kwa majina naitwa Butindi Benedicto Masatu, ni diwani wa kata hii ya Kibedya wilaya ya Gairo mkoa wa Morogoro. Nalaani vikali sana walioharibu na kufanya tukio hili, kwa sababu mtu aliyefanya hivi anatakiwa ashtakiwe kama mhujumu uchumi. Bora mtu angechukua hata akaiba moja akaondoka nalo, lakini cha ajabu amepasua madirisha 12. Kwa hiyo sio kitendo cha kufumbia macho wala nini. Hawa watu wanatakiwa wasakwe aliyehusika na tukio hili ili aweze kubainika. Tulipewa madarasa 6. Katika madarasa 6 karibu madirisha 12 ya nyuma kwa hayo madarasa 6. Kwa hiyo kitendo tunalaani sana. Mama kajitahidi, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kutuletea madarasa na miundombinu kama tunavyoona ni mizuri. Zamani tulikuwa tunatumia miundombinu ambayo haiwezeshi na sio rafiki kwa ajili ya kusomea. Kawezesha ili wanafunzi wasome na elimu iwe bora. Lakini cha kusikitisha na kushangaza, mtu anatoka huko kwa utashi wake mwenyewe kuja kuharibu na kuhujumu miundombinu ya shule. Kwa hiyo tunalahani na kupinga kitendo hiki kikali. Watu wa namna hii wanatakiwa wapewe kesi kama za uhujumu uchumi. Na nashangaa watu wa namna hii tukiwaacha, basi tutakuwa tunarudi nyuma, kwa sababu hatutokuwa tunapiga maendeleo. Serikali itakuwa inatafuta fedha kujenga miundombinu, halafu wao watakuwa wanakuja kuharibu miundombinu.